Yes, mchezo wa kimataifa moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam umeweza kumalizika dhidi ya Yanga mwenyeji naye Township Rollers, ambapo mchezo umeweza kumalizika kwa mechi kuweza kuisha kwa suluhu, ambapo goli la kwanza lilifungwa na dakika ilikuwa ni dakika ya 7 tu na walianza kutangulia Township Rollers, lakini pia Yanga wakachukua kipindi kizima kingine kuweza kusawazisha makosa yao, lakini wakiwa wamekosa penalti ya kwanza, yule yule Sibomana baada ya kukosa penalti ya kwanza amerekebisha makosa yake na kufunga penalti ya pili na ubao kuonekana 1-1. So timu zote za Tanzania, namaanisha Simba ambayo imeweza kutoka suluhu ya bila kufungana goli lolote kutoka nchini Mozambiki ambako yenyewe ilikuwa inacheza na Dosongo na mwisho wa siku yenyewe ikawa imetoka 0-0. Lakini pia KMC na wenyewe walikuwa na AS Kigali wametoka 0-0. Nao Yanga time ya hapa mchezo umeweza kumalizika, wao wameweza kumaliza mchezo kwa goli 1-1. Lakini aliyefunga goli la Township Rollers anaitwa Fenyo Seramengi, ndiye ambaye alifunga dakika ya 7, lakini dakika ya 86 Yanga wanarudisha goli na ubao kusomeka 1-1. Hii ni Msela TV, hakikisha na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya more info. Yes.